Kwamba bei ya mafuta inaenda kwa kasi, tozo za taasisi ni ndogo, pesa nyingi tumezipanga kwenye vitu tunavyovitaka vya maendeleo. Kutokana na hivyo, serikali ilianza taratibu za kuchukua mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia na kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kuweka ahueni kwenye bei za mafuta na bidhaa nyinginezo zinazogusa maisha ya Watanzania. Mchakato wa kuchukua mkopo huu uko mbioni kukamilika na ahueni ya kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa mbalimbali itapatikana kutokana na mkopo huu katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kutokana na mahitaji ya wananchi, kutokana na maoni, ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge, kutokana na maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi, kutokana na ujasiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba mwaka ujao wa fedha ni mbali kusubiri ahueni hii, na akaelekeza kwamba ahueni itafutwe haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameelekeza katika kipindi hiki kabla hatujafikia mwaka mpya wa fedha, serikali ijibane, ijinyime na zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa shilingi bilioni 100 sasa kwa ajili ya kutoa ahueni kwa bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii inatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka huu wa fedha. Kutolewa kwa ruzuku hii hakutagusa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea. Mheshimiwa Spika, hii nafuu ya shilingi bilioni 100 ni nafuu ya kipindi cha mpito kuelekea kwenye mwaka mpya wa fedha, ambapo nafuu nyingine inayotokana na mikopo niliyoelezea awali itakuja katika mwaka ujao wa fedha na itaelezwa kwa kina zaidi na Waziri wa Fedha katika bajeti ya serikali ya mwezi ujao. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii ya shilingi bilioni 100 itatolewa kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta kuanzia tarehe 1 Juni mwaka 2020 kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais jana. Hii inatokana na kuwa wafanyabiashara kwa mfumo wa biashara ya mafuta, wafanyabiashara wa jumla wamekwisha lipia gharama ya mafuta ambayo imejumuishwa kwenye bei, na wafanyabiashara wa mafuta katika vituo wamekwisha kununua mafuta kwa bei inayotumika sasa. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zisizo za kifedha zinazochukuliwa na serikali ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, tumezingatia maoni na ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge ya kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imeshagonga. Kwa hivyo ili uweze kumalizia haya maelezo yako na kuongeza dakika 7 umalizie.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Wizara imekamilisha taratibu kwa ajili ya jambo hilo, na mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, bei za mafuta zinaweza kuanza kupungua zaidi kuanzia mwezi Agosti 2022. Pia serikali tayari imekamilisha utaratibu wa kuanzisha mfuko wa kuhimili bei za mafuta, yani Fuel Prices Stabilization Fund. Tatu, tumekamilisha utaratibu wa kuanzisha hifadhi ya mafuta ya kimkakati, yani National Strategic Petroleum Reserve, na Marekebisho ya kanuni kwa ajili hiyo yamekwisha fanyika. Jambo hili litatuwezesha kupata unafuu wa bei za mafuta siku zijazo katika vipindi kama hivi. Lakini pia tumekamilisha utaratibu wa kuwa na kituo cha mafuta Petroleum Hub, na ndani ya mwezi huu serikali itakamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi kulingana na uhitaji.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.